Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Allan Wales, nimeokoka na nampenda Yesu. Nina ujumbe kwako ewe mtu wa Mungu uliyejitenga na dunia. Nina neno kwako mwenzangu uliyechukua hatua kuchukua maamuzi kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Nina neno kwako mtu wa Mungu mwenye matamanio ya kuokoa roho za watu kupitia Kristo Yesu. Nina neno kwako mwenye kukata tamaa katika imani. Ukionwa wewe ni mjinga, ukionwa wewe ni mshamba, wakiona wewe ni chizi juu ya Bwana Yesu, wakikuona kwamba umepotea, na kuja kwako nikikwambia, heri wewe mwenye kutamani kuokoa watu waliopotea. Heri wewe uliyeachana na hii dunia. Heri wewe uliyeachana na kuvaa vimodo. Heri wewe uliyeachana na ulevi. Heri wewe uliyeachana na uzinzi. Heri wewe uliyeachana na kuvaa mawigi, kusuka marasta. Heri wewe uliyeachana na kunyoa viduku. Heri wewe uliyeachana na nyimbo za matusi. Thantiri boshanra makatha la bosamakali. Heri wewe uliyechukua hatua kutupa nguo zako zinazotamanisha watu wa Mungu. Heri wewe unaifunga wakisema unajikondea kwa ajili ya Bwana Yesu. Heri wewe uliyechukua hatua ya kumgoja Bwana Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu. Timotheo wa pili sura ya 3 naye inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutamani, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao sana anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, eferebosha labatanda na makathe, wachungaji, manabii, mitume, wainjilisti, maaskofu, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijisifu, wakijifunza siku zote. Sharebatha na makanze dekesh. Wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa katika mambo ya imani, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Bali wewe sethine moshala la kalatineke, bali wewe uliyefuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu na upendo na saburi, tena na adha zangu na mateso, mambo yaliyonipata katika Antiokia, katika Ikonio na katika Listra, kila namna ya adha niliyoistahimili, naye Bwana aliniokoa katika hayo yote. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa, yale maisha ya haki, yale maisha ya kumfuata Yesu, yale maisha ya kusali, kuomba, kufunga katika Kristo Yesu, wataudhiwa. Lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganywa.
Bali wewe ukae katika yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao, na kuonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza na kwa kuwabadilisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Na kuja kwako mtu wa Mungu, ninakupenda katika Kristo Yesu. Ninakutia nguvu katika Kristo Yesu. Ninakuambia endelea, endelea, endelea na utafika katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa bado hujaokoka, ikiwa bado hujampokea Yesu Kristo, ikiwa bado unajua kabisa mwenendo wako haupo katika mapenzi ya Mungu, na kushauri sasa, kwa maana hatujui saa, dakika, muda, hatutambui, na Bwana wa majeshi atakuja kuchukua wale walio kwake. Chukua hatua sasa. Chukua hatua sasa.